Asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Proscovia Anthony. Katika maisha yangu sijawahi furahia kuishi na mwanaume.
Hujawahi?
Sijawahi furahia kuishi na mwanaume.
Hujawahi furahia kuishi na mwanaume?
Nimeishi na mume wangu tangia 2011 mpaka sasa hivi ilikuwa mateso, ugomvi, hatusikilizani.
Na mume wako
Namshukuru Mungu nimefunguliwa vingi, lakini nitaongea ile ambalo nimefanikisha juzi, nimebariki ndoa.
umefurahia?
Ni mengi nimetendewa mtu.
Ni wewe pale. Pigia Yesu makofi. Mlikuwa mmekaa kwa muda gani?
Tangia 2011 mpaka 2025 nimepitia mateso, manyanyaso. Haikuwa rahisi. Mtume wa mama wenzangu, vumilieni, ipo siku Mungu atawaona kama alivyoniona mimi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Ona anavyopendeza. Umefurahi. Nani amekutendea?
Yesu, nilikuwa na kesha na redio kukomboa familia nimo, mikutano nimo, nikasema haiwezekani.
Ulikuwa unakesha na redio?
Mume wangu wa ujanani alinichukua nikiwa na miaka 16. Nikasema haiwezekani. Mwaka jana akanifukuza, ilikuwa mwezi wa kwanza. Akaniambia ondoka, nataka kuja mwingine. Nikaja nikakaa hapa kwa dadangu Kawe. Nilikuwa nakuja hapa kanisani mwezi wa 8, kombozi la mwanamke na uzao wake. Mtumwa ulisema kama kuna uchawi umehusika kutenganisha familia, hata kaa atakusumbua. Mtume mwanaume alianza kunisumbua, akasema siko tayari kuwa mwanamke mwingine, wewe tu.
Ni wewe anakusumbua yeye. Aha.
Nikampa sharti moja, nikamwambia kama unanipenda unioe. Mtume, ndoa imetangazwa mwezi mmoja, tumefanyiwa kila kitu.
Mwezi mmoja kila kitu.
Yeye kagharamikia nguo tu, ni Mungu.
Ni Mungu. Nani mtenda miujiza? Utukufu kwa Mungu. Neema ya Mungu iwe juu yako, ukainuke na kuangaza. Ninakubariki wewe na mume wako na ndoa yenu ibarikiwe. Pokea double favor in Jesus name. In Jesus mighty name. Giza limeondolewa na nuru imechukua nafasi. Amen. Dada zako nimetangaza wataolewa nao, na wewe utazaa watoto mapacha, mmoja wa kike na mmoja wa kiume, mwakani majira kabla haya. Haleluya! Sema inawezekana kabisa.